Tunazungumza hapa na washabiki wa Young Africans Kigelegele. Mtazame namna ambavyo amevaa, namna ambavyo ametupia t-shirt yake imeandikwa asante mama, lakini kikofia chake msuli. Ukimtazama ujue ni mtoko fulani hivi na njumu ile. Sasa hivi inaendaje msuli na njumu tena?
Hivyo hivyo, yani chai na maharage tuende tu. Yani hapa kinachotakiwa yani huyu Mwarabu Yesu anasema yeye Mwarabu. Sasa sisi tunaombea sisi ndio mamwinyi sasa. Mwarabu kakutana na mamwinyi wa Tanzania ambao ndio sisi Young Africans. Huu ni mtoko wa kimwinyi. Tunapiga umwinyi wetu na hili ni vazi letu la Kiafrika la Tanzania tumetimba. Sasa leo akiingia mwanaona hakumbe leo naluka na mabasha wenzangu kudada deki akutana mijamaa. Kwa sababu sisi tuna shida ya kuandika historia ambayo imetutesa sana. Hatujawahi kufika nusu fainali. Na tangu tuingie robo fainali ya mashindano haya ya kafu ya klabu bingwa, miaka sijui tuliingia robo miaka mpaka sijui miaka 30 huko.
Miaka imesahaulika.
Karibu miaka 25. Yaani mtu mnakaa mpaka mnajisahau kwamba na sisi tunakuwa tunaangalia wewe kina nani tu kina nani tu. Bwana wewe. Au mazoea sisi sasa hivi tumeyakataa, na ndio maana tulivyoona watu wanatuletea unafiki na wale watu wa pembeni pembeni wale wanataka kuleta unafiki wale. Si unajua? Yanga hapa akija kucheza na Waarabu sisi tutavaa misuli, tutavaa kanzu. Sasa walipolala sisi tumeamka jana. Kanzu tunavaa sisi, misuli tumevaa sisi. Sasa watachagua wao wanavaa nini? Kama watavaa vitenge shauri yao, kama watavaa mataulo shauri yao.
Wao walikuwa wanataka kuvaa misuli.
Wao sio walikuwa wakienda kwa wanakula tano tunawacheka.
Kawai.
Sasa tu wakawa wameweka kipolo eti oh, akija Mwarabu hapa sisi tunafanyaje? Tunavaa misuli, tunavaa kanzu. Sasa kumbe nyie hamtujui sisi. Sasa sisi tumeshawahi tayari tumeshaingia ndani ya misuli na kanzu na tunawapigia chini tunavyojua sisi wenyewe. Ukipenda unapiga njumu, ukipenda unapiga sendo, ukipenda unapiga wancho makumoyo zile za maofisini zile gonga nyoka cha cha cha. Umeona?
Kwenye kapu kuna nini? Kwa sababu yani upo kama Mwarabu fulani.
Kwenye kapu Mazagazaga humu, mazagazaga sababu leo ni si unajua humu kuna jezi. Humu kwenye kibegi hiki siri ya kambi. Si unajua sisi mamwinyi, sisi mamwinyi. Afu imechi
Ibra Baka. Kofia kilivyo.
Kikofia kimekaa kibra baka baka, you know? Yani hivyo hivyo kwa sababu hawa lazima tuwatwange na tutawapiga si chini ya goli kuanzia 3 kwenda juu. Na wakijichanganya na kula 5. Huyu huyu Al Ahly mimi nakwambia. Mimi naongeaga kama masiala lakini akija kutokea watu wanajisaulisha kama nilisema. Al Ahly leo kama hajala chuma 4 basi 3 zinamhusu.
Kwa inategemea na usumbufu wake.
Inategemea na usumbufu wake. Na kama akijiloga sijui nini anakula kama za ndugu yake. Maana yule ni pwaguzi, yeye ni pwagu. Sasa leo tunacheza na pwagu. Pwaguzi alikula 5, afu huyu pwagu naye leo inatakiwa naye ale hamsa, tutamwangalia. Akicheza kiadabu tutazingatia haki za kibinadamu, tunampiga chuma 3 hizo au 4 hivyo sisi hao, kwa sababu kwa nini iwe kila siku wao Waarabu eti Waarabu sijui ni nini, hali hali kimuhemue, wana macho mawili.
Mtetezi hapa.
Wana bingwa sawa, ni bingwa mtetezi, na sisi historia yetu ndio kuwapiga hao mabingwa hao, mabingwa wenzetu. Hata kwenye ligi kwenyewe kama unakumbuka tulimpiga bingwa wa championship JKT Tanzania alikula 5. Ndio, kwa hiyo sisi tumeshazoea kuwapiga Mabingwa.
Na mabingwa.
Sasa mimi nakwambia we kaa tu, jiandae, subiri hapo baadaye uenjoy soka, unapata matokeo na macho anapata burudani, tunapata ile kitu vitamini soka. Unajua ile vitamini soka, mara matobo, mara chenga, mara kanzu, mara nini, mara magoli, hivyo tunashangilia vingi. Umeona? Sasa leo ni mwendo sisi kiu kinapiga tu ni mwendo tu hapa tu tunacheza tu kama zile staili zao zile zile wanazochezaga wao Waarabu, si unajua? Wakipiga chago yuku ya he yuku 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 ya he yu yuku yuku ya he king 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 king. Aya, hapo na ukunguta kajasho king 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 king.
Hapo mnaongoza ngapi?
Hapo tunaongoza chuma 4 hiyo dakika 73 chuma 4. Dakika 73 Chuma nne sisi au Dar es Salaam Yanga dada, tumedhamiria, tumekamia, yani tumepania, tumepamia, tumedhamiria na tumekamia. Kundi letu sisi what is up to you, but I'm telling you sure.
Kundi mnaning'inia mkiani.
Listen me careful. I know
Lakini ukweli mnaning'inia.
we are the chini kidogo, you know what I'm saying? Lakini hata Argentina kwenye kundi lake alianza kwenye kombe la dunia alianza kwa kuning'inia, you know what I'm saying? But at end of the day Argentina ndo alikuwa bingwa wa kombe la dunia. Kwa hiyo na sisi kuanza kwetu kwa kuning'inia, sawa, ndio hivyo, ndio mipango hiyo. Sisi hatuwezi kusema tu tuna force tu pepe pepe na tunakwenda kwa mipango, tunacheza mpira, imetokea tumezidiwa, basi ndio inshallah ikawa vile. Lakini Yanga hii sio ya kufungwa mara mbili mfululizo wala mara tatu mara ngapi. Tumetoka kufungwa, alafu hawa sisi pale lile kundi letu kila mtu ana pointi ngapi ngapi? Tatu, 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 tatu. Sasa leo mimi nikimpiga mtu goli tano, nikimpiga goli tano, yani naitafuta kwenye nafasi, naweza nikaenda kwenye nafasi ya pili hivi au nikakaa nafasi ya pili au ya kwanza, kwa sababu ukiangalia huyu Al Ahly mechi ya kwanza yeye alimpiga mtu tatu, si ndio? Alivyompiga mtu tatu na yeye kaja kapigwa 2-1. Haya, na Belouizdad alipigwa 2-1. Mimi naye ndio kwani mpaka useme? Kikubwa lazima tushinde mechi ya leo ili lile kundi letu, na ukitaka kujua kwamba lile kundi letu ni la kiume kweli, kundi la kiumeni ndio lile pale kundi letu, Belouizdad, Yanga Afrika, Al Ahly na huyo Medeama
Ni finalist wawili, mmoja amecheza shirikisho amechukua kombe, mwingine amechukua na mechi yenyewe ndio leo.
amechukua klabu bingwa na mechi yenyewe ndio leo, ambao ndio kombe, yeye ndio bingwa mtetezi.
Utaumana.
Kitawaka kitaumana dada, na kina yaani nakwambia shughuli tunao wapi bwana wewe, zilipendwa hizo.
Shughuli mnayo.
So kwa hapa huu uwanja tayari sasa hivi tumesha password zake tunazo sisi Young Africans.
Password mnazo ni
Password za hapa tunazo sisi sasa hivi. Sio wale walikuwa mtani wapi, mtani ashapoteana yule.
mtani.
Kwanza hivi kweli ukianza kuongelea mabingwa nayo jamani, hata kauli mikangu kanona aibu.
Ndio kwa Mkapa atoki mtu kauli ya mtani.
Kauli mikano na aibu.
Mkapa atoki mtu.
Kaulimi kumzungumzia yule, kaulimi kangu kanaona aibu.
Aibu ya nini sasa?
Dada.
Leo anacheza kule Botswana dhidi ya Jwaneng.
Sasa ndio utamu unapoijia hapo.
Kwa nini?
Yaani tunaanza kwanza sisi tutakuwa uwanjani ndani hapo. Sasa tukiwa ndani pale tunakuwa tunasikilizia tu. Tunacheza alitabulele ra taburere ra. Ukolo kipigwa na nini anazidi kununa, anazidi kupata tabu, taburere ra alitaburere ra Yanga taburere ra. Yanga imempa tabu na anaendelea kuteseka nayo. Hiyo saa 10 mimi nakwambia Joan Galaxy sijui Joan Lagasi, nakwambia Simbris au mtani wetu au Kolo haotoki kule, anapigwa si chini ya chuma tatu na kuendelea juu. Sasa ndo tutawasikilizia. Na sisi Yanga usione tuna nauli na kutakata na kupendeza kama hivyo unavyotuona. Tunapendeza na mengi, tunatakata kwa mengi, kwa sababu ikiwemo Simba anapopata matokeo mabaya, unavyolialia vile nini nani, basi sisi tunakaa tunawachola, hivi hawa vipi, mbona yanalialia nini hawa wanalialia nini? Unaangalia, hujakaa kidogo, mara unashangaa kule, mara watu wanatishiwa usije Mbagala, basi sisi tunafurahi. Afu sasa ukija kwa Yanga wachezaji wetu wanavyotupa zile raha zile, kwa we huu hata nilukeje we we helua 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 hey.
Utakuwa mzito huo baadaye. Baadaye utakuwa mzito huo. Dakika 90.
Ale habibi helua hey. Helua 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 hey. Ale habibi helua hey. Kumfaya Young Africa, kumfaya Young Africa, kumfaya Young Africa. Ni hapa tu, ni Kihindi tu, kama sio Kihindi, kama sio Kipwani, sisi ndio mamwinyi wao. Kama Waarabu waambieni sisi ndio mamwinyi. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga, nyanga nyanga, tuipende Yanga kwa maneno na vitendo. I'm telling you sure from my heart, today we going to win this match. Leo nimejitahidi. Famasiala nini? Oya kimenyoka lakini.
Kimeenda.